Ukiwa na kipato cha milioni 1 unatakiwa kuishi nyumba ya shingapi kwa mwezi? Unatakiwa kupanga chumba cha shingapi kwa mwezi? Ukiwa na kipato cha milioni 6 unatakiwa kukaa chumba cha shingapi kwa mwezi? Unatakiwa kupanga chumba au nyumba ambao unalipia kiasi gani kwa mwezi? Ukiwa na 300,000, kiwango gani sahihi cha fedha ambayo unatakiwa kulipa kama kodi ya nyumba unayokaa kila mwezi? Ni swali ambalo nililiuliza kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanatoa majibu tofauti tofauti. Kuna wengine walisema ukiwa na 300,000 unatakiwa ukae kwenye chumba cha 15,000, wengine wakasema chumba cha 20,000, wengine wakasema chumba cha 30,000, wengine wakasema chumba cha 45,000, wengine wakasema asilimia angalau 30. Asilimia 30 ya 300,000 inakuja ni kama 90,000 hivi, kwamba yeye akiwa na 300,000 atakaa kwenye nyumba 90,000, alafu atakuwa anatumia ile iliyobakia ambayo ni 210,000. Sijajua kwa upande wako mtazamo wako ukoje ukiwa na mshahara au kipato cha 300,000, unatakiwa kukaa kwenye nyumba ya shilingi ngapi? Lakini leo nataka nikupe tips za msingi sana kuhusiana na namna unavyotakiwa kupanga chumba sahihi kulingana na kipato chako. Jambo la kwanza, usipange kwenye chumba chochote au nyumba yoyote ambayo malipo unayotakiwa kulipa kila mwezi ni zaidi ya nusu, ni zaidi ya nusu ya kipato chako. Hii itakuwa haiko sawa. Maanake tunaposema zaidi ya nusu ni kwa yule mtu ambaye ameamua kucompromise mifumo ya uchumi, ameamua kwenda kinyume, yani ameamua kujitanua. Aliyezidisha sana hataki kuzidi asilimia 50. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, unapotaka kupanga usiangalie tu gharama ya pesa unayoenda kutoa wakati unapoenda kupanga, angalia pia ukubwa wa majukumu ambayo yanakukabili. Unaweza ukawa pengine binafsi sio shida sana, matumizi yako sio makubwa sana, lakini nyuma yako kuna watu wanaokutegemea ambao ni walazima. Angalia ukubwa na mzigo wa mambo ambayo watu ambao unatakiwa kuwabeba kwenye ule mshahara wako au kile kipato chako. Itakusaidia sana kufanya maamuzi sahihi ya wapi unatakiwa kupanga. Jambo la tatu, angalia pia ukubwa wa malengo yako. Ukubwa wa malengo yako. Kwa sababu tunasema unapokuwa na malengo makubwa unatakiwa ubane matumizi ili fedha nyingi ielekee kwenye malengo. Hili ni jambo la msingi sana kulifikiria unapokuwa unafikiria wapi uende kupanga, chumba gani upange, nyumba gani ukae. Na hii inawezekana uko tayari uko kwenye maisha ya kawaida, unaendelea na maisha yako, unaendelea na shughuli zako, unaendelea na program za kila siku. Lakini inawezekana pia wewe unataka kuanza maisha, unatakiwa ufikirie hivyo vitu. Lakini pia kitu kingine cha muhimu zaidi, angalia pia size ya familia yako. Kuna mtu unakuta una watoto wawili watatu, ukikaa chumba single tayari ni changamoto, hamtakuwa na uhuru kama wanandoa. Lazima uangalie pia ukubwa wa familia ulionayo wakati unapanga aina ya nyumba unayotakiwa kuishi au chumba unachotakiwa kukaa wakati unaendelea na maisha yako kuzipambania ndoto zako. Sasa nataka nikuulize swali dogo tu. Je, wewe kipato chako ukilinganisha na chumba unachoishi au nyumba unayokaa ni asilimia ngapi ya kipato chako? Kodi unayolipa ni asilimia ngapi ya kipato chako? Surprise iliyotukuta kwenye comments ilikuwa inasema yeye alikuwa anaingiza kipato cha milioni 6 kwa mwezi na alikuwa anakaa chumba cha 40,000. Think of that, ambao ni sawasawa na wastani wa asilimia 0.5 52, right? No, 0.54.
Alikuwa anaingiza kipato cha milioni 6 alafu anakaa chumba cha 40,000 kwa mwezi. Unaweza ukaona kwa jinsi gani watu wanaamua kufocus na malengo. Ndio maana nikakwambia kwamba kabla hujafikiria pa kupanga, angalia pia ukubwa wa malengo yako ukilinganisha na kipato chako. Lakini usisahau kuishi wakati unapotafuta kujenga uchumi. Usisahau kuishi. Lakini pia usitapanye mali kwa sababu unataka tu kujifurahisha. Ishi leo ukikumbuka kuna maisha mengine yanakusubiria kesho. Ishi leo ukijenga kesho yako. Naitwa Festo Amos, mwandishi wa vitabu. Vitabu hivi hapa. Kuna hiki kitabu cha mikopo na madeni ambacho utajifunza namna kutoka kwenye madeni mabaya na kujua mbinu za kutumia mikopo kujenga uchumi. Lakini kuna hiki kitabu cha Nguvu ya Pesa ambacho kitakufundisha namna ya kutumia pesa kimkakati ili kupiga hatua kwa kasi. Ili usiwe unapata hela nyingi lakini maendeleo unayopiga hayaonekani, eh? Maendeleo unayofanya hayaonekani. Upige hatua, Nguvu ya Pesa. Inakufundisha pia ubahili wa kimkakati, Nguvu ya Pesa. Kuna hiki kitabu cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha ambacho kinafundisha nidhamu ya fedha katika kutafuta pesa, nidhamu katika kutumia, nidhamu katika kutunza, nidhamu katika kuongeza kipato, nidhamu katika kuwekeza. Maeneo yote yanahitaji nidhamu. Hicho kitabu kitakusaidia sana. Na vitabu vingine pia vipo, unaweza ukavipata na vitakusaidia sana katika kujijenga kiuchumi kuanzia kwenye ufahamu wako. Kauli mbiu ni ile ile, learn more to earn more and live a great life. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao yote ili kujifunza zaidi. Instagram FestoAmos_tz, YouTube Festo Amos, Facebook Festo S Amos, TikTok Festo Amos. Thank you very much. See you next time.